Waimbaji wazee wa kanisa.
Mchungaji anatafakari kwa mbali. Ni jinsi gani? Hapana, siwezi kuvumilia. Anasimama juu kwa ajili ya kupokea zawadi hiyo ya kanisa. Bwana abariki sana. Bwana abariki wazee wa kanisa. Bwana abariki kanisa kwa ujumla kwa ajili ya zawadi hiyo. Wakati huo idara ya AMO ikijiandaa kwa ajili ya kutoa zawadi kwa wale ambao wanahitaji pia kufanya huduma hii, lakini majina yao hayako mahali hapa. Nikaribishe namba ya simu kwa ajili ya kusoma. Ni furaha ya ajabu. Idara ya AMO ndivyo wanavyofika hivi sasa kwa ajili ya kutoa zawadi. Anashindwa kuvumilia, anasema hapana, ngoja nisimame. Anashindwa kuvumilia, anasema ngoja nisimame kwa ajili ya kupokea zawadi hiyo. Tabasamu la pekee. Anashindwa kuvumilia. Anashika mikono kwa furaha kabisa, anasema Bwana awabariki sana nyie kama watumishi wa Mungu.
Bwana ni mwema wakati wote. Jamani, kwa niaba ya familia yangu tunampongeza mchungaji Peter Joseph. Binafsi amenishika mkono kama mwenyekiti wa kambi. Bila pasta huyu kunitia moyo, ni mchungaji mwenye uvumilivu sana, ni mchungaji mnyenyekevu sana. Yako mengi ya kuongea, lakini namna alivyonitia moyo nikashika lile jukumu zito. Mara nyingi tumekuwa tukikataa majukumu, lakini Mungu ndiye anayetuwezesha, hakuna jambo jingine. Kwa hiyo namshukuru sana pasta, na Mungu ambariki, amzidishie maisha marefu. Na nafikiri kwa wakati mwingine tunaweza tukafanya makubwa kama mtaa na sio kama kanisa. Mungu awabariki sana.
Kwa ajili ya simu, sifa nimezipata kwa undani zaidi. Bwana abariki sana familia ya mzee Habeli kwa ajili ya kujitoa kwa ajili ya kumtunza mchungaji wetu. Bwana awabariki sana. Hivi sasa wanapata picha.
Basi wewe rafiki yangu, uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu, na mambo yale ambayo umeyasikia kwa Kristo mbele ya mashahidi wengi, hayo uwakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine. Nimelimodify ili liendane na muktadha, kwa ujumbe mahususi kwa pasta wetu, lakini kwa pasta wangu binafsi. Mungu akubariki sana, endelea na moyo huo wa ushujaa na wa upendo, ukimtazama Kristo aliye kiongozi wako na Mungu wako. Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa niaba ya familia yangu tunatambua huduma ya mchungaji. Amekuwa karibu nasi akitutia moyo, akituombea, akitutembelea, na hususani kule kwenye lile kundi jipya la Kanani. Tumekuwa tukibarikiwa sana. Pia tukiwa kwenye darasa moja tukijifunza na majirani zetu ambao hawajamjua Kristo, nimeona mchungaji akifanya kazi kubwa. Mungu akubariki Pastor. Mimi sijabeba zawadi inayoonekana hapa, lakini zawadi hiyo iko nyumbani, nimemwandalia. Kuna zawadi nzuri yenye uhai. Kwa hiyo nimeona nisisogeze hapa, iko nyumbani. Bwana asifiwe. Ataikuta tu.
Bwana akubariki sana. Tunaendelea upande wa Zayoma hapo, kwa upande huu wa Zayoma, karibuni sana. Sio lazima twende kwa mtiririko, unaweza ukachomoka tu popote upande huu. Karibuni sana wapendwa. Karibuni sana.
Bariki sana. Karibuni upande huu pia ili tuweze kukomboa muda zaidi. Karibuni pia upande huu. Upande huu watoto karibuni. Upande huu karibuni sana. Nakushukuru sana mzee wetu wa kanisa mtarajiwa. Karibu sana. Bwana akubariki. Karibu sana. Karibu sana. Bwana abariki sana watumishi wa Mungu. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana mama. Mama anasema na kushika mkono kijana wangu, mambo unayopitia umeweza kuyakabili barabara. Karibu sana mama. Karibu sana. Mama anasema tuko pamoja. Karibu sana. Karibu sana mama. Karibuni sana, karibu sana binti. Karibu sana. Mama Israel Bonifasi anasema Bwana akubariki sana kwa huduma nzuri. Karibuni sana. Karibu sana. Karibu sana kijana, Mungu akubariki sana. Karibu sana dada. Bwana akubariki kwa maandalizi. Karibuni sana. Karibu sana. Barikiwa sana kijana. Karibu sana. Bwana akubariki sana. Bwana awabariki sana watumishi wa Mungu kwa kazi nzuri mnayoifanya. Jamani, unajua jipe moyo utashinda. Naona tayari mambo yanaanza kuwa mazuri. Karibu sana. Usiwe na wasiwasi, jipe moyo, uwe na moyo mkuu.
Bwana asifiwe. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu alikonitoa ni mbali mpaka kufikia sasa hivi. Namshukuru sana mchungaji. Kuna mwezi wa 10 mume wangu aliweza kwenda India. Alivyotoka India alikuwa ameenda kikazi. Alivyoenda kikazi akatoka, alivyofika airport ghafla hakuweza kuona. Macho yaliziba, hakuweza kuona. Akanipigia simu, akawa amekatiwa tiketi ya kwenda Arusha, hakuweza kwenda Arusha. Akanipigia simu, mimi nikatoka Dodoma mpaka Arusha, hakuweza kuona, mimi nilikuwa namuongoza. Tukaenda Arusha, tulitembea kila hospitali lakini ilishindikana. Tukarudi Dar es Salaam. Tulipoenda Dar es Salaam tukaenda mpaka Aga Khan. Tulipoenda Aga Khan tukafanya vipimo vyote, tukaambiwa hamna shida yoyote. Tulifikia Ubungo Maziwa hotelini, tukampigia mchungaji simu. Mchungaji akatuambia kwamba ngoja nikutumie mchungaji aliyoko karibu aje kuwafanyia maombi. Tunamshukuru sana mchungaji, mimi na familia yangu. Mchungaji aliweza kufika hotelini, tulifanya maombi. Ghafla kesho yake tukaamka asubuhi, daktari akawa anatuambia kwamba turudi tena kwenye kipimo kingine kikubwa ambacho tulienda akafanyiwa kipimo hicho, majibu yakatumwa kwenda India. India majibu yalipokuja akaambiwa kwamba hamna tatizo lolote, lakini macho yote yaliziba, hakuweza kuona. Tunamshukuru Mungu. Mchungaji, tunakushukuru sana kwa hatua ulivyotunga mkono mpaka sasa hivi. Mungu tunamshukuru sana Mungu Mwenyezi azidi kukulinda mchungaji. Tunakushukuru sana. Hadi sasa hivi ninavyoongea mume wangu anaona. Na ameweza kurudi tena Arusha, yupo Arusha kikazi. Mimi nina zawadi kidogo ambayo nitamtolea mchungaji kwa shukrani yangu na familia yangu.
Bwana awabariki sana familia hii. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hautatikisika milele daima. Maana hivi sasa hicho tu kilikuwa ni kiwimbo kifupi cha kuambia kwamba unapomtumaini Bwana, yeye ni kama mlima wa Sayuni, kamwe hautatikisika. Naona Basi hivi sasa ni wakati wa kila mmoja wetu kumshika mchungaji wetu mkono. Ni muda wa kumshika mchungaji wetu mkono, waliotoa zawadi na ambao hawajatoa bado. Na kama huna kabisa, unamshika tu mchungaji wetu mkono, unarudi kwenye kiti chako.
Bwana Yesu asifiwe. Na neno kidogo nataka kuongea hapa. Mimi mchungaji alishawahi kunitembelea, lakini sidhani kama atakuwa ananikumbuka kwa haraka haraka. Alitembelea pale kwangu gengeni na changamoto baadhi zinanisumbua kidogo, kaja tukaongea pale kama kumbukumbu mchungaji. Akaniambia, kijana, changamoto ya mbinguni ni ngumu, lazima kuna kuanguka, lakini ukianguka unatakiwa uinuke uendelee na safari. Mchungaji nilimwambia changamoto inayonisumbua iliyofanya mimi nisije kanisani, lakini pia nikamwelekeza kwamba mchungaji, changamoto inayonisumbua naomba mnisaidie. Mimi nimeoa mwanamke wa kwanza akaondoka, lakini changamoto za kuondoka, baadhi ya washiriki walinifuata akaniuliza ni nini changamoto, nikawaambia, lakini sijawahi kuambia mpaka leo. Mke wa pili ambaye nimempata, sikuweza kuishi peke yangu bila mwanamke, maana yake changamoto ambazo ninazo, majukumu yangu bila familia siwezi, japokuwa sina watoto bado. Mchungaji nilimwambia changamoto zote, lakini nikamwambia na mwanamke ninaye, lakini ni wa Kiislamu. Kwa hivyo ni changamoto kumcontrol mpaka aingie kwenye Sabato. Kwao ni Waislamu kabisa na kwetu ni Wasabato kabisa. Kwa hiyo changamoto nilionao mpaka leo, mke wangu yupo ninaishi naye. Natamani kuwa mshiriki, lakini bado changamoto ni ngumu, kwa sababu mimi yeye ni Muislamu, mimi ni Msabato. Lakini tunaishi, hamna changamoto yoyote zaidi tu ni kwenye dini basi.
Tunaamini kwamba Bwana atatenda. Ipo siku moja tutasali pamoja na familia yako yote. Basi tumshike mchungaji wetu mkono kwa kumaliza huduma hii. Watoto, watoto, haya, tutamshika mchungaji wetu mkono kwa kutupatia, kwa sababu anatusaidia kutupatia mahubiri yetu mazuri, si ndio? Aya, tutapita pale tumsalimie kwa kumshika mkono. Watoto wazuri, tuanze hapa.
Wachungaji hawa watumishi wa Mungu, vyote hivi vina mahusiano gani? Sheria, dhambi na hiyo neema, Mwokozi, Injili, kanisa. Wachungaji hawa watumishi wa Mungu, vyote hivi vina mahusiano gani? Tungejua vipi dhambi bila kuwepo sheria? Ndipo neema ikashuka ikaletwa na Mwokozi, na hiyo Injili yake yeye aliyokuja nayo Mwokozi ikatengeneza kanisa na wachungaji wahubiri. Tungejua vipi dhambi bila kuwepo sheria? Ndipo neema ikashuka ikaletwa na Mwokozi, na hiyo Injili yake yeye aliyokuja nayo Mwokozi ikatengeneza kanisa na wachungaji wahubiri.
Basi watoto wetu naona watakuwa wametuwakilisha vizuri kabisa.
Nipende kuwashukuruni nyote kwa kila ambacho mmefanya kusema, lakini ninatambua ni kwamba tumeitwa kuyafanya haya. Tuko pamoja? Binafsi nahisi deni kubwa. Ziko familia mpaka leo sijafika kabisa, lakini tuiane lazi watu wa Mungu, tuiane lazi. Bwana awabariki sana. Ninawapenda, ninawaombea, ninatamani kuona kila mmoja akifanya vizuri, akifanya vizuri. Natamani kuona wote tufanikiwe katika mambo yetu ya maisha na mambo yetu ya kiroho pia. Niwatie moyo walio na changamoto, hatujafika lakini tunaombea. Blaza, tunakuja. Mama Majige, niseme pole. Pole. Nilihisi kuumia, sikuwa na namna yote ya kufanya, lakini tulichoweza kufanya ni hicho. Mungu awabariki.
Barikiwe sana. Zaidi ya yote Bwana wabariki. Siwezi kutafuta maneno mazuri ya kuongea sana kwa hichi ambacho mlifanya. Nilikuwa natamani, nilikuwa naogopa hata kufika kukaa mahali hapa, maana ni jambo jipya machoni pangu. Jambo kubwa ambalo natamani tufanye katika kutambua huduma hii, tuombeane.
Baba yetu mtakatifu uliyeketi mahali pasiri juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Litukuzwe kwa sababu kuanzia tulipoanza vipindi hivi vya asubuhi ya leo umekuwa pamoja nasi. Na hatimaye programu ambayo ilikuwa imepangwa leo imefanyika sasa, jina lako litukuzwe. Zaidi Baba, tunaomba ukaendelee kuwa pamoja nasi. Wabariki wale ambao wamefanikisha programu ya leo, pale walipotoa wakapate kupazidisha. Kuna wale kwa namna nyingine hawakuweza kufanikisha, walitamani kufanya. Baba, fanya kitu juu yao, na hatimaye Baba, neno lako likaendelee kupata kibali machoni petu. Tunamkabidhi tena mchungaji huyu mikononi mwako, endelea kumuongoza, endelea kutawala fikra zake, endelea kila anapopita Baba ukapite pamoja naye, na watumishi wako hawa wakapate kubarikiwa kupitia huduma yake. Tunaomba kutubariki tunapoingia katika huduma kuu, ni katika jina la Yesu Kristo, amen.